Naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii.
Nataka kujitayarisha kuoa bibi ya pili, ujue vita ile itakuwa hapo na bibi wa kwanza na watoto watakupiga, utatoroka kwa hiyo nyumba.
Tunawaambia Ruto, just come out and face Gideon Moi. Badala ya kujificha, just come out and face Moi if you are a man and a half.
Naam, ni saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye Nususi ya Mambo kimuktasari. Mimi ni Jacob Mosenda. Majeruhi watatu wanatibiwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya kuhusika kwenye ajali jana jioni. Inaarifiwa kwamba ajali hiyo ilitokea kwenye barabara kuu ya Keroka Kisii wakati dereva wa matatu Dickson Onsoti alipojaribu kuyapita magari mengine kabla ya kugongana ana kwa ana na lori moja lililokuwa likitoka Keroka kuelekea upande wa Kisii. Kwa mujibu wa kamanda wa trafiki eneo la Keroka Hassan Osman, dereva huyo alijeruhiwa vibaya kichwani huku abiria wake wakijeruhiwa kwenye sehemu mbalimbali mwilini. Kwa sasa magari yaliyohusika kwenye ajali hiyo yamezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Keroka, uchunguzi zaidi ukiendelea. Mbunge wa Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia Daktari Robert Pukose amemtaka mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa Cyrus Tiren kutilia maanani kilimo cha wakulima na kushinikiza kufunguliwa kwa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB. Akihutubu kwenye hafla ya mazishi katika kaunti ya Trans Nzoia, Pukose amesema kuwa kwa sasa wakulima wanapunjwa na mawakala ambao wananunua mahindi gunia moja la kilo 90 kwa shilingi 1800 na kuwasababishia hasara kubwa. Amemwomba Rais Uhuru Kenyatta kutangaza bei ya mahindi gunia moja la kilo 90 kuwa shilingi 3500 na kupunguza bei ya mbolea. Serikali inatarajiwa kuzindua mpango wa miaka 5 wa kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya kuhusiana na namna ya kuzuia, kudhibiti na kutibu na kudhibiti ugonjwa wa sukari almaarufu diabetes, huku ukiripotiwa ongezeko la visa vya ugonjwa huo humu nchini. Afisa wa kitaifa wa mipango ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa Zakaria Ndegwa amesema kuwa zaidi ya watu wazima milioni 1 na watoto 20,000 wanaishi na ugonjwa wa sukari, huku habari za kupotosha zikiwa changamoto kuu katika kuzuia na kudhibiti maradhi hayo. Wakati wa maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya ugonjwa wa sukari duniani katika kituo cha afya cha Kairuri katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, Ndegwa alisema kuwa wizara ya afya tayari imetayarisha mtaala wa masomo kwa wahudumu wote wa afya. Tuvuke kwenye anga za kimataifa ambapo nge waliosambaa kusini mwa Misri wamewaua watu watatu kunradhi hadi kufa baada ya dhoruba kali kuwakimbiza katika makazi yao na kuwaleta mitaani na majumbani. Afisa wa wizara ya afya nchini Misri amesema kuwa takriban watu 450 zaidi wamejeruhiwa kwa kuumwa na nge hao. Mji wa Aswan kusini na mwa Misri ndio ulioathirika zaidi na uvamizi wa nge ambapo mvua kubwa ya mawe pamoja na radi katika eneo karibu na mto Nile ilishuhudiwa siku ya Ijumaa. Kawaida mvua kubwa ikinyesha, nge husombwa kutoka kwenye maficho yao na kuzagaa mtaani kama ilivyo kwa nyoka ambao pia husombwa na maji kutoka kwenye mashimo yao na kusambaa mtaani. Mamlaka nchini humo zimechukua hatua ambapo mpaka sasa dozi zaidi za kuzuia sumu zimetolewa kwa vituo vya matibabu katika vijiji vilivyo karibu na milima na jangwa. Kwa habari hiyo inanipa fursa ya kuhitimisha muktasari wa Nususi ya Mambo awamu ya saa 5. Saa 6 nitarejea kwa habari zaidi. Mimi ni Jacob Mosenda, usiende mbali.
Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu.